Sisi zote tuna jukumu in the justice sector. We are all stakeholders. That's why we say we are all stakeholders, so we have a part to play. And I hope we can take this, that we all belong, so that we own the institution of the justice sector. If we don't own, then we shall start pointing at one another and looking at one another. We must support one another, build an institution that is strong, and build a sector that will serve Kenyans for posterity. For that.
Is justice, enablers, impunity. Those are the three words that I got. Justice, enablers, and impunity. I want to understand how it is very interesting, and we all are sitting here trying to understand how you will tie it together with legal awareness. You're going to give free services to the mwananchi, and then you're going to tell them about impunity, justice, and enablers. That is very interesting.
Nini? Uhakikishe kama ni wakili. Na kuna venye unaweza hakikisha kwa kuenda online. Uliza uliza mawakili watakwambia huyu si wakili, hii ni broker.
Tukirudisha mkono pia tunataka kushukuru our judiciary na pia the Judicial Service Commission. Wamesikia malilio ya wananchi na pia ya mawakili, na tuko na good news ya kwamba tumepewa koti mpya ya mashamba huko Limuru ambayo itaweza kufanya kazi Januari. Wananchi, hiyo ni kitu mzuri ama si mzuri? Sasa si lazima muende mpaka Thika, lazima kutoka Januari kutakuwa na koti wapi? Limuru, ambayo itaweza kusikiza makesi ya High Court ya mashamba upande ya Kiambu ya juu. Hiyo ni jambo mzuri. Kwa hivyo you take advantage of the fact that hii wiki tutakuwa tunapeana mawaidha, na pia ukitaka kujua kuhusu operation za koti, zile mawaidha ya mambo kama constitution, rights zako kama mwananchi, unaweza ona yeyote yako hapa.
Advocates in Kiambu, speak louder, organize stronger, and never stop demanding what is yours. Justice must not be a privilege, it must be a right.